Mtazamaji, mahali popote ulipo, karibuni. Wale ambao ni wakereketo wa Kiswahili, walimu wa Kiswahili, pamoja na wale ambao ni wanafunzi wa kidato cha tatu na cha nne, pamoja na wakereketo wote wa Kiswahili, na wakaribisheni nyote katika shughuli pevu ya leo, uchambuzi wa fasihi andishi. Ndio, unajua wale ambao ni wapenzi wa fasihi andishi, basi kuna kitu ambacho kinaitwa riwaya, kuna kitu ambacho kinaitwa tamthilia, vile vile kuna kitu ambacho kinaitwa hadithi fupi. Hapa mkononi mwangu leo nina kitabu almaarufu Mapambazuko ya Machweo. Ambayo ni diwani imesheheni hadithi nyingi tu ambazo zimeweza kushughulikiwa kwa upana zaidi ili kuweza kumfaa mwanafunzi ambaye anajitayarisha kufanya mtihani, yule ambaye ni wa kidato cha nne, vile vile yule ambaye ni wa kidato cha tatu anajitayarisha kuingia kidato cha nne. Alafu leo kwenye studio zetu hapa nimeweza kupatana na mwalimu ambaye ni mbuji, ameweza kubobea kwa njia ya aina yake, huyu ambaye anajiita Ustadh, sijui unajiita ama unaitwa Ustadh Kefa. Basi nitaweza kukukaribisha uweze kusema mbili tatu, angalau tuweze kuanza moja kwa moja shughuli pevu vile ambavyo itakuwa ikitanda hewani.
Shukran sana mkereketwa mwanajopo mwenza. Jina langu halisi naitwa Kefa Likuyi Mbetu almaarufu kama Bwana Lix, mwandani wa shughuli.
Ndivyo umekwisha sikia kwamba anaitwa Kefa Bwana Mbetu, ambaye pia ni mkereketo na vile vile mwalimu wa shule ya upili na ameweza kufunza shule tofauti tofauti tu. Labda uweze kututajia shule ambazo umeweza kufunza ili wanafunzi wako waweze kufurahia, ili kuona mwalimu wao yupo hewani moja kwa moja.
Bila shaka nimeweza kufundisha pale katika shule ya Mama Ngina. Pale nimefundisha Kiswahili kidato cha kwanza, cha pili na tatu, vile vile hata cha nne. Kisha sasa hivi nafundisha katika shule ya Mohi, Missions of Hope International pale Machakos.
Ndio. Ndio.
Naam.
Vile ambavyo umekwisha sikia mpenzi mtazamaji, kwa jumla shughuli pevu sasa inabidi tuweze kuinamia, kwa sababu Waswahili husema kwamba ukikwisha yavulia nguo maji basi inabidi uyaoge. Ukikwisha yavulia nguo maji ila inabidi uweze kuyaoga. Na vile ambavyo nimeweza kukudokezea kwamba wewe mwanafunzi wa kidato cha tatu, mwanafunzi wa kidato cha nne ambaye ni mtahiniwa mwaka huu, wewe unaenda kufanya mtihani, ninakuomba kwamba uweze kuwa na sisi tangia mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu tunafahamu kwamba mwanzo wa ngoma ni lele, ni Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine. Labda mwenzangu, mbona Mapambazuko ya Machweo na hadithi, mbona Mapambazuko ya Machweo?
Naam.
Kwanza unafikiria vipi kuhusiana na anwani yenyewe Mapambazuko ya Machweo na hadithi nyingine?
Ukitazama anwani hiyo ni anwani ya kipekee. Maanake ukiangalia mtu ambaye anaiona kwa mara ya kwanza ataweza kuona ile dhana ya ukinzani. Kwa mfano ni mapambazuko ya machweo. Ukiangalia mapambazuko na machweo, hizi zote ama haya yote ni majira. Kwamba tofauti ni kwamba mapambazuko ni majira ya asubuhi kabla ya jua kuchomoza. Kisha ukija kuangalia nao macheo inakuwa ni majira ya jioni wakati ambapo jua linatua.
Machweo ndio, ha?
Naam. Kwa hivyo utapata kuna ukinzani fulani. Ni kwa jinsi gani tunapata mapambazuko ndani ya machweo. Kwa hivyo ukiangazia kwa mitazamo miwili mbalimbali utaweza kupata kwamba mapambazuko ni inaashiria ile dhana ya ujana.
Ndio.
Kisha nao macheo inaashiria dhana ya nini? Uzee. Kwamba kuna hali fulani ambapo mtu atakuja kutaabika, atatizike, lakini mwisho wa siku panatokea fanaka. Kwa hivyo tutakuwa tukiona katika hadithi nyingine nyingi ndani pale ndani, hasa hadithi ya Fadhila za Punda, tutapata kuona kwamba kuna dhiki fulani, kuna matatizo fulani ambayo yanamkumba mhusika fulani, lakini mwisho wa siku panaibuka fanaka fulani.
Ndio. Ndio.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, mwanafunzi mpendwa, mwalimu mpendwa, wakereketo wa Kiswahili kwa jumla, hivyo tutachimba, na nimekuambia kwamba pataweza kuchimbika. Ndivyo na kuhakikishia kwamba Mapambazuko ya Machweo, Mapambazuko ya Machweo, ndio nakuambia kwamba Mapambazuko ya Machweo. Vile ambavyo nimeweza kukueleza kwamba hii ni hadithi fupi ambayo inajulikana kama Mapambazuko ya Machweo pamoja na hadithi nyingine. Lakini ndani ya Mapambazuko ya Machweo pamoja na hadithi nyingine kuna hadithi ambayo inaitwa Fadhila za Punda.
Naam.
Fadhila za Punda. Mbona Fadhila za Punda, mpenzi mwalimu mwenza? Fadhila za Punda.
Labda mwenzangu, kabla hatujazamia ndani katika Fadhila za Punda, ni vizuri tuguzie jalada ili mwanafunzi ambaye anatufuatilia aweze kujua ni nini ambacho kinajiri pale ndani kupitia kwa jalada.
Ndio.
Naam, kwa hivyo ukiangalia kitabu chetu katika jalada hili tunamuona mwanamume fulani pale ambaye amevalia suti ya kipekee na mwanamume huyu anaingia kwenye gari fulani la kifahari.
Ndio. Ndio.
Na inaaminika kwamba mwanamume huyu ni Makutwa mwenyewe. Kwa hivyo lile gari lilikuwa ni gari la kifahari, gari la kipekee pale mjini Kazakamba.
Ndio.
Ukiangalia upande mwingine pana watu wawili, mwanamume na mwanamke ambao ni mume na mkewe. Kwa hivyo ukiangalia pale wana nyuso zao zinaashiria wanaangalia na wanatazamana na wanajadili kitu fulani. Kile ambacho wanajadili hapa ni jinsi ambavyo Makutwa anamkebehi huyu Makucha. Kwa hivyo ukiangalia kando yao kidogo utapata kwamba kuna kijimeza fulani pale na kijiketi pale. Juu ya ile meza kuna vifaa fulani pale. Inaaminika kwamba hayo ni mauzio yake nani? Huyo Makucha mwenyewe. Kando yao kule nyuma kuna watoto fulani pale ambao wanakusanya mchanga. Hawa watoto wanatuashiria kwamba Makutwa anawatumikisha vibaya kinyume cha sheria katika kufanya nini? Kuchimba kwenye mgodi wake. Kisha ukiangalia hali ya anga, tunaona pale jua linatua kuashiria kwamba ni wakati wa jioni.
Jioni.
Alafu pale chini ardhi ambayo wamekanyaga ni ardhi kavu, imekauka kweli kweli, kuashiria kwamba pana tatizo, pana dhiki fulani ambazo bila shaka wanazipitia. Kwa hivyo utapata hadithi nyingi ambazo ziko pale ndani zinaashiriwa kupitia kwa jalada hili. Labda tuguzishe pale nyuma kidogo kwenye blabu tuone pana nini.
Ndiyo mpenzi mtazamaji, vile ambavyo umekwisha dokezewa ni kwamba sehemu hii ya jalada unakuta kwamba jalada imebeba ujumbe mzito zaidi. Kabla uweze kuingia ndani, mwanafunzi mpenzi, kabla ya kuweza kuingia ndani uweze kuelewa kwamba hapa uweze kupitia jalada ukalielewa zaidi. Ameweza kugusia kwamba kumaanisha mwalimu mwenzangu kwamba Mapambazuko ya Machweo ni moja kati ya hadithi ambazo ziko pale ndani.
Naam.
Ni moja kati ya hadithi ambazo ziko pale ndani.
Naam. Zipo ndani.
Hivyo basi ninamaanisha kwamba hii hapa ndiyo inaashiria picha hizi ambazo zipo hapa nje.
Naam. Naam. Kweli.
Ndiposa ameweza kukueleza kwamba huyu ambaye anaingia ndani, huyu ambaye anaitwa ni Makutwa, hao ambao wanaonekana wanabishana hapa, huyu ni Makucha, huyu ni mkewe Makucha. Alafu hapo kando kuna meza ambayo iko pale imesheheni vitu kadhaa juu, alafu hapo nyuma yake kuna kiti, kiti hicho basi shughuli hiyo unaona kwamba ni yake Makucha. Alafu pale nyuma unakuta kwamba kuna watoto ambao wanaingiza udongo ule kwenye vitu angalau kuweza kuashiria kwamba ni wale watoto wadogo ambao walikuwa wakifanyishwa kazi ya sulubu ya kuchimba migodi na kupewa pato ambalo ni dogo. Alafu ukiangalia pale nyuma kuna jua ambalo linazama na ni kuonyesha kwamba ni wakati wa magharibi, wakati wa machweo, yani wakati wa jioni. Nafikiria ukiangalia tena juu angani unaona kwamba ni samawati, kuashiria kwamba ni hali ya nchi hii ambayo ni ya Kazakamba.
Naam.
Haya. Vile vile tukirudi pale nyuma, na mimi niweze kugusia pale nyuma kwamba ukiangalia sehemu ya nyuma inaitwa blabu. Sehemu ya nyuma inaitwa blabu. Blabu ina kazi gani? Blabu nakuta kwamba inakudokezea tu muhtasari wa kile kilicho ndani ya kitabu chenyewe. Pale pia utaweza kupata yule ambaye ni mwandishi wa kitabu chenyewe. Lakini kwa sababu hii ni hadithi fupi, ndiyo ambayo inapatikana ndani ya fasihi andishi, ni hadithi fupi ambayo unakuta kwamba imesheheni kwamba hadithi kadhaa.
Naam.
Ndio unakuta kwamba hadithi ya kwanza ambayo tunaishughulikia hapa ni hadithi ya Fadhila za Punda ambayo imeandikwa naye Rachel Wangare.
Naam.
Haya, moja kwa moja Fadhila za Punda. Fadhila za Punda. Ninafahamu kwamba hiyo ni methali, Fadhila za Punda.
Naam.
Hebu niweze kukamilishia methali ile labda mwalimu, ili kwa faida ya mwanafunzi aweze kuelewa ni kipi ambacho kiko kwenye Fadhila za Punda na mbona Fadhila za Punda.
Naam. Fadhila za Punda limetolewa kwenye methali fulani ambayo kwa urefu methali hiyo huwa ni fadhila za punda ni mashuzi ama fadhila za punda ni mateke.
Ndiyo. Ni
Kwa hivyo utapata kwamba hapa pana fadhila. Fadhila ni wema. Na methali hii hutumika kwa wale watu ambao huwa wanatenda wema, lakini baadaye badala ya wema ule kulipwa kwa uzuri, basi unalipwa kwa nuksani. Ni kama vile kutenda hisani kisha unalipwa kwa nini? Kwa nuksani.
Nuksani.
Kwa hivyo hapa katika hadithi hii ya Fadhila za Punda tutakutana na muhusika ambaye ama wahusika ambao wanapeana fadhila zao, lakini baadaye wanalipwa kwa madhila, wanalipwa kwa nuksani.
Mpenzi msikilizaji na mtazamaji kwa jumla, na kuhakikishia kwamba hapa ni Halwa ndani ya KUTV Elimu Live. Unaendelea kututazama ukiwa wapi? Tuma ujumbe wako mahali popote ulipo, na unahisi vipi kuhusiana na mazungumzo haya moja kwa moja mbashara kutoka hapa KUTV studio zetu ambazo zinaenziwa nchini kote Kenya na hata kimataifa.
Naam.
Fadhila za Punda, umesema kwamba fadhila za punda, fadhila ni ule uzuri ambao unatendwa na mtu fulani, lakini ule uzuri unaelekea kuweza kupigwa mateke, yaani unalipwa kwa mabaya. Na kama kawaida tunajua kwamba jamala ni kwa jamala, yaani tunasema kwamba fadhila za punda ni mashuzi. Mashuzi sasa ni ile hali ya kuweza kulipa kwa mabaya.
Naam.
Tunajua kwamba nuksani haifai wakati ambapo kuna wema.
Naam.
Yaani wema hauozi. Lakini sasa tukisema wema hauozi ni wakati ambapo utarudishiwa kwa mazuri.
Naam.
Lakini sasa wema unaoza wakati ambapo unarudishiwa kwa mabaya.
Naam.
Ndivyo ilivyo Fadhila za Punda. Ndiyo nimeweza kukudokezea kwamba ambaye ameandika hadithi hii Fadhila za Punda anaitwa Rachael Wangare. Ndivyo ilivyo. Hebu niweze kunieleza tu kuhusiana na wahusika ambao labda tutawapata pale ndani, wahusika wale ambao tutapata pale ndani, na angalau uweze kututajia tu mbona Fadhila za Punda na ufaafu wake uko namna gani kwa njia ya muhtasari tu.
Naam. Hapa katika hadithi hii ya Fadhila za Punda tutaweza kukumbana na wahusika kama vile Luka, tutampata Lilia ambaye ni mwanawe Li Imani ambaye alikuwa ni mchungaji. Vile vile pia pale tukutana na mamake nani? Luka mwenyewe. Kwa hivyo utapata jinsi ambavyo ufaafu huu unajitokeza ni pale ambapo kuna mhusika fulani, kwa mfano tuseme kama Lilia, atakuwa anatenda wema fulani kwa kujitolea kwa moyo wake wote, lakini tunapata majibu ambayo atakuja kuyapata kutoka kwa mhusika Luka yatakuwa ni mateke na mashuzi. Vile vile pia tutakutana na huyu Luka pia, japo pia anatenda mashuzi kila wakati, hali yake yote pale ni mashuzi tu, kila mahali mashuzi. Anatendewa wema mwanzoni, lakini anapeana mashuzi kila mahali aendako. Lakini vile vile utapata pale mwisho pia yeye atakuja kupigwa mashuzi na wale hawara wake, wale vimada wake watamchapa mashuzi ambayo ni ya kushangaza sana.
Ndiyo. Shukran za dhati mwalimu, umeweza kugonga ndipo kwa sababu ni kwa faida ya mwanafunzi, vile vile ni kwa faida ya mpenzi mtazamaji ambaye ni mkereketwa wa lugha ya Swahili, ambaye anapenda kufuatilia runinga hii ya aina yake KUTV ikiweza kupeperusha moja kwa moja Elimu Live. Yaani werusha tu meseji yako tutaipata. Rusha arafa, rusha meseji. Unajua meseji ni arafa. Wengine unafikiria labda nimeweza kuenda kombo, nimeenda mvange mvange, la hasha.
Ufuru huo.
Ndio sasa ndio nimeweza kutoa, nimesema meseji, najua ndio.
Ili waipate moja kwa moja.
Umesema kwamba pale ndani tutaweza kupata muhusika mkuu ambaye ni nani? Huyu Lilia.
Naam.
Muhusika mwingine ambaye anaitwa Luka.
Naam.
Tutapata yule ambaye ni baba yake Lilia ambaye anaitwa Lee Imani, ambaye ni senior pastor, ndio.
Mhubiri pia. Mhubiri mkuu.
Ehe. Alafu vile vile tutapatana na mamaye huyu ambaye ni Luka.
Naam.
Alafu tutapatana pia na wananchi na polisi pia tutaweza kuwakuta pale.
Wananchi pia wako pale.
Alafu kuna mandhari tofauti tofauti ambayo tutaweza kupatana nayo pale ndani. Hebu tugusie baadhi ya mandhari ambayo yako pale ndani, ndipo sasa tukiingia ndani mwanafunzi anajua ama mwalimu anajua ni kipi ambacho tunazungumzia, mandhari ambayo yako pale ndani.
Mandhari mbalimbali ambayo tutakuwa tunakumbana nayo pale ni kwa mfano kama vile kwake nyumbani kwake Lilia pale sebuleni, pale ambapo amelala pale kwenye kochi akimsubiria Luka aje ili aweze kumfungulia mlango kwa haraka.
Ndio.
Kando na pale, mandhari mengine ambayo tutakuta ni mandhari ya kule katika kituo cha polisi pale.
Ndio.
Kuna mandhari pale wakati ambapo baada ya Lilia kufanyiwa madhila fulani, anaona ni vyema aende pale kwenye kituo cha polisi kuripoti pale. Kando na pale pia kuna mandhari mengine ambayo tutapata pale kanisani. Pale kanisani ndipo kisengere nyuma kinatuleta vizuri jinsi ambavyo Luka anakuja kuingia katika maisha ya Lilia. Aha. Baada ya pale kanisani tutapata pia mandhari mengine pale katika baada ya Luka Kuwania ugavana. Kwa hivyo pale katika kasri lake, pale afisini mwake, kuna mandhari mengine ambayo yanajitokeza pale ambapo tukuja kupatana na wale hawara wake wanapokuja kuingia.
Ndio.
Kwa hivyo
Vile vile kuna mandhari ya hospitali, usije ukasahau mpenzi mtazamaji, kuna mandhari ya hospitali, hospitali ambayo huyu Lilia anaingizwa, alafu anakuja kugundua baadaye kwamba kuna yule mwingine mgonjwa mwenzake ambaye anakuja kufahamu baadaye kwamba yule alikuwa ni mmewe, yaani gavana mzima kwa jina Luka yuko pale. Inakuwa kuwaje anapatikana pale? Iliendaendaje akapatikana pale? Tu yote tutakupakulia hapa moja kwa moja bila kuwa na bugdha yoyote ile. Labda mpenzi mwalimu mwenza, niweze kukuuliza kwamba ufaafu wa anwani hii Fadhila za Punda unaingiana vipi? Hebu tuambie ufaafu wa anwani hii kwa muhtasari tu, ufaafu wake vipi?
Naam.
Nani ambaye anafanya wema alafu baadaye analipwa kwa ubaya? Nani ambaye anafanyiwa wema alafu baadaye analipa wengine kwa ubaya?
Shukran mwalimu mwenzangu. Ufaafu huu unasawirika kwa njia mbalimbali. Tukiangazia wale wahusika ambao ni wakuu pale ndani ama wale wahusika wengine, sema tu wahusika wote, ufaafu huu unajidhihirisha moja kwa moja kwamba kuna mhusika fulani ambaye anatenda wema, lakini baadaye wema wake ule unakuja kulipwa kwa nuksani. Kwa mfano, tukimchukua mhusika kama tuseme kanisa sasa, na mhusika pale ambaye tunataka kuona madhila yake pale ni huyu Luka. Kanisa ambalo linamchukua Luka na kumfadhili katika masomo yake, jamaa huyo kutokana na ubabe dume wake, baada ya kupata umaarufu kwenye lile kanisa, anaamua kulipiga mashuzi, kwa kufanya nini? Kuliuza. Una mashuzi.
Ndio.
Baadaye pia kando na pale tunaona huyu mhusika Lee Imani ambaye alikuwa ndio mhubiri mkuu, anafanya fadhila zake, wema wake kama mchungaji kwa kujitolea, baada ya kushawishiwa na mwanawe pale Lilia kwamba amchukue yule kijana Luka pale kanisani, kisha akampa mpaka mama yake akampa kazi pale kanisani ya kusafisha mazingira. Kwa hivyo tunaona kwamba baada ya kufanyiwa ule uzuri wote, analelewa, anapelekwa shuleni mpaka anafika chuo kikuu. Lee Imani katika uzee wake anaaga. Kwa hivyo anaichukua ule usukani moja kwa moja, anakuwa ni nani?
Ni Luka.
Ni Luka mwenyewe. Lakini tunapata kuona anaamua sasa kutenda uovu, kutenda mabaya, anaamua kumdhalilisha, kumtelekeza, kumtesa yule msichana ambaye amepewa kwa roho safi na Lee Imani.
Ndiyo ilivyo. Kwa faida pia ya mwanafunzi ni kwamba Fadhila za Punda zinajitokeza pale ambapo huyu ambaye ni Lilia anamlilia baba yake aweze kumruhusu Luka aweze kumlipia karo, aweze kumuhifadhi pale nyumbani, aweze kumtekelezea yale ambayo yanaweza kumfanya yeye baadaye awe mtu. Ndiyo baba yake anakubali kufanya kweli.
Naam.
Unakuta kwamba baba yake huyu ambaye tunamuita sasa Senior Pastor Lee Imani, tunamkuta kwamba anakubali kumfunza, anakubali kumpeleka shule, anamwambia mwanawe huyu naona kweli, unajua inafika mahali fulani hata huyu ambaye ni Lee Imani anaona anaanza kuwa na tazwishi na huyu ambaye ni nani, ni Luka,
Naam. Anakuwa na shauku fulani.
anakuwa na shauku, lakini potelea mbali, anasema basi sawa. Ndiposa wakati huu mpaka yule ambaye ni Lilia anajaribu kumshawishi baba, si hata wewe ndio unafunza kwamba tuweze kupenda wenzetu. Sasa hivyo anapigania penzi lao mpaka mwisho linafanikiwa, lakini mwisho wa kwisha huyu Luka anamgeuka, anaanza kuwa na vimada, anaanza kuwa na ule mpango sasa wa kando katika lugha ya mtaani.
Mpango wa kando.
Ndiposa tunaona kwamba hayo ni mashuzi ambayo hayafai kufanyiwa mtu ambaye amekutendea wema.
Kweli kabisa.
Haya, angalia pia wakati tunasema kwamba huyu mama yake Luka hakuwa na kazi yoyote. Ukimjaribu kumwangalia hakuwa na kazi, lakini alikuwa akijaribu juu chini angalau mwana wake aweze kupata kitu cha kupeleka mkono kinywani. Haya, huyu ambaye ni Lee Imani anampa kazi mama yake, kumpa kazi mama yake. Baada ya mzee Lee Imani kufa, kuaga dunia, ni kitu gani kinatendeka? Unakuta kwamba yeye mwenyewe hata hakumbuki hayo yote, anaamua kuliuza kanisa, anaamua kumfanyia unyama huyu ambaye ni Lilia mwana wake, senior pastor huyu ambaye anaitwa Lee Imani.
Isitoshe, tunakuja kuona pia wakati huyu mhusika Luka anapowania ule uongozi wa ugavana, anapata na wanaompa uongozi huo na kina nani? Ni wananchi. Kwa hivyo kuna miadi ambayo alikuwa ameahidiana na wale wananchi, Lakini anapopata wadhifa ule anafanya namna gani? Anawageuka wananchi, hataki kuwasikiliza, anawapuuza potelea pote, anakuwa ni mbinafsi, kila kitu anajifanyia yeye mwenyewe. Haya inakuwa ni madhila ambayo anawatendea wahusika ambao ni wananchi ambao walikuwa wamemwamini kwamba atenda awabadilishie aushi zao.
Ndio. Mpenzi mtazamaji, kama vile ambavyo unaendelea kusikia, tuko hapa ndani ya KUTV tukikuchambulia fasihi andishi. Chini yake tuna hadithi fupi Mapambazuko ya Machweo, chini yake tuna Fadhila za Punda, tukichambua zaidi ni nani ambaye ametendewa wema alafu baadaye analipa ule wema kwa mabaya. Badala alipe jamala kwa jamala, analipa ubaya kwa wema aliyotendewa hapo awali. Ndiposa tunapata yule ambaye ni muhusika mkuu wa kutenda wema ni Lilia. Muhusika mkuu wa kutenda wema ni Lee Imani. Lakini muhusika mkuu wa kutenda ubaya ambaye ameweza kutamalaki ubaya mbaya zaidi ni huyu ambaye anaitwa Luka. Hivyo basi unatusikiliza ukiwa wapi? Endelea. Ikiwa unajiunga nazi sasa hivi, kumbuka hii ni KUTV Elimu Live inakupeperushia moja kwa moja. Ndio. Baada ya kuangalia shughuli hiyo, basi tuweze kuangalia wahusika pale ndani na sifa zao, labda vile ambavyo tumeweza kusema kwamba kuna Lilia, vile vile kuna huyu ambaye anaitwa Luka, kuna huyu Lee Imani, kuna mama yake Luka ambaye jina lake halijatajwa.
Naam.
Vile vile kuna yule ambaye kwanza kabisa tuweze kuzungumzia hawa wahusika wawili, Lilia na Luka, tuweze kujua sifa zao ni zipi na umuhimu wao ni upi kwa njia ya haraka kwa faida ya mwanafunzi pamoja na mtazamaji kwa jumla.
Na Luka. Tukianza na huyu mhusika ambaye ni Lilia. Tunamuona Lilia akiwa na sifa za kipekee, sifa ambazo hakuna mwanadamu ambaye rahisi utampata akiwa na sifa kama zile. Kwanza kabisa, Lilia ni mwenye mapenzi ya dhati. Mapenzi haya yanadhihirika waziwazi. Tunaona tangia pale kanisani anapomuona Luka akiingia pale, anapopewa fursa ya kuimba kanisani, anavutiwa na ile sauti yake. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ile sauti ilikuwa ya kumtoa nyoka pangoni. Kwa hivyo akawa akampenda mpaka akamshawishi baba yake kufanya namna gani? Kumfadhili katika masomo. Kwa hivyo tunaona mapenzi yake ya dhati, licha ya kwamba anadhulumiwa, anateswa, ule usaliti wote, kupigwa mpaka makovu kwenye mashavu, bado ameshikilia ule mtazamo kwamba huenda huyu jamaa Luka akabadilika
Alafu vile vile ukikwisha kuongezea kwenye mapenzi ya dhati, kuna huyu ambaye ni Lilia ni mvumilivu.
sana.
Lilia ni mvumilivu. Mbona tunamuita mvumilivu? Angalia, anadhulumiwa, hata kanisa linauzwa, anapigwa. Hayo yote anayapitia, bado amemkwamilia nani? Huyu ambaye ni nani? Huyu ambaye ni Luka.
Luka.
Mbona tunamuita mvumilivu? Angalia vimada wako pale. Yeye hataki kuangalia hilo. Yeye kitu ambacho anataka tu ni kuweza kusimama kidete, kuweza kuona hata amuombee Mwenyezi Mungu huyu ambaye ni Luka aweze kubadilika. Na
Vile vile pia tunamuona huyu mhusika Lilia akiwa msomi, sababu tunaambiwa kwamba alisoma hadi wakakutana chuo kikuu na nani? Na Luka. Kisha baada ya pale akaweza kupata kazi kama meneja katika benki fulani. Kwa hivyo ni msomi.
Ndio.
Naam.
Alafu hapo juu kwenye usomi wake, yani ukimuita msomi usije ukasahau vile vile kuweza kumtaja kwamba ni mcha Mungu.
Naam.
Mbona tunasema ni mcha Mungu? Angalia siku ya kwanza Luka kuingia kanisani, huyu Lilia alikuwa wapi? Kanisani. Ni mcha Mungu, kumaanisha amelelewa katika yale maadili ambayo ni ya kimungu vile, akiwa imani ya Kikristo kabisa, kwa sababu kanisa hilo ndilo linaweza kumhakikishia kwamba anamcha Mungu kabisa na kwa moyo wake wote. Hata wakati ambapo Luka anabadilika na kuwa na maadili ya sofa, unakuta kwamba anamwombea Mungu, hivyo ni mcha Mungu.
Kweli kabisa. Na hatutakosa kutaja hili kwamba Lilia ni mpelelezi wa aina yake.
Ndio.
Upelelezi wake unadhihirika tuseme pale kanisani. Tunaambiwa kwamba macho yake yalikuwa yenye kutazama, kisha ulimi wake ambao ulikuwa hautulii unaleta ripoti ya yale ambayo alikuwa ameona na kudadisi vizuri.
Ndio.
Isitoshe, tunamuona anapopewa habari kwamba mumewe Luka ana hawara, ana wale vimada, anaamua kufanya nini? Anaamua kuenda bila maaliko katika afisi ya gavana, na kule anafanya nini? Anamfumania nani? Luka akiwa na nani? Hawara pale kwa pale.
Kwa hivyo ule upelelezi wa kipekee huo.
Yule mama yake baadaye anamuita kiruka njia yule.
Naam.
Ndipo naweza kukuambia kwamba hapa ni zaidi ya uki, zaidi ya uki. Ikiwa hujasoma hadithi hii, labda wewe mpenzi mtazamaji unatutazama kwa mara ya kwanza, nenda pale uweze kusoma haya yote, na ikiwa umepitwa na utamu huu, nenda pale kwenye YouTube utakuta KUTV Elimu Live, unakuta kwamba zaidi ya haja umepakuliwa na hawa ambao ni zaidi ya magwiji.
Naam.
Vile vile unakuta kwamba kuna huyu ambaye ni nani? Kuna huyu ambaye ni Luka.
Naam.
Sasa kuna sifa nyingi hawa ambao ni wahusika wanazo, lakini hatuwezi tukazizungumzia zote. Najua kwa faida ya mwanafunzi lazima tuweze kumfaa kwa mafaa.
Naam.
Tuweze kwenda kwake Luka. Sifa za Luka ni kama zipi?
Luka ukimwona ana sifa nyingi sana ambazo zinadhihirika. Kwanza kabisa Luka tunasema ni mwenye bidii.
Ndio.
Kwa nini? Tunaona licha ya kutoka katika familia ya kimaskini, anapopata ile fursa ya kupekua pekua mabuku baada ya kufadhiliwa kwenye masomo, anafanya nini? Anasoma kwa bidii zake zote mpaka anafika wapi? Chuo kikuu. Kwa hivyo pia ni mwenye bidii kwa kiwango fulani.
Hapo juu kwenye bidii usikose kuongeza hili, ni mzinzi. Mbona ni mzinzi? Ni mzinzi. Mbona ni mzinzi? Mzinzi kwa sababu angalia, alikuwa na mke, lakini kando na kuwa na mke aliweza kuona mke wangu sasa nimepata hela, wacha mimi niweze kuwa na hawara wengine pale, wacha niweze kuwa na vimada. Unakuta kwamba hapa anakuwa na vimada, na vimada wale ndio wanadhihirisha ule uzinzi wake. Uzinzi ni ule ufuska, uzinzi ni ule usherati vile. Unakuta kwamba ana mke lakini bado anataka kutoka nje, yaani ana jicho la nje.
Naam. Bado anatafuta mahanja kule nje bwana.
Ndiyo zaidi ya haja. Basi ndio nasema kwamba kuna wale wanasema kwamba eti fuata nyuki ule asali, lakini mimi huwa nageuza hilo, nasema kwamba fuata nyuki ufie mzingani.
Utakufia kule bila shaka.
Ndiyo.
Asali utaipata.
Haya, sifa nyingine ya huyu ni msaliti. Mbona ni msaliti? Nikueleze kwamba ni msaliti kwa sababu pale ambapo anamhakikishia baba yake Lilia kwamba huyu ambaye ni Lee Imani, anamhakikishia kwamba ataweza kulinda huyu ambaye ni mtoto wake ambaye anaitwa Lilia, haya ambaye alipewa akiwa mke wake, sasa ataweza kumlinda. Anamhakikishia kwamba hakuna lolote, mpaka kuna wakati Lee Imani anaweza kumuuliza una nini ama una nia gani na mtoto wangu? Akasema mimi sina nia mbaya, ni sina nia mbaya. Ni kumaanisha kwamba alikuwa na hakika kwamba atamtunza vizuri. Ndiposa hata kama yule ambaye ni mzee huyu ambaye ni Lee Imani alikuwa na atiati, akaweza kumruhusu. Lakini vile unakuta kwamba yeye anakuja kumsaliti Lee Imani baadaye kwa kuweza kumtesa mtoto wake kwa kutotimiza ule wajibu na kwa kutotimiza ile ahadi ambayo alikuwa amekwisha mpa baba yake pale mwanzoni.
Isitoshe huyu mhusika Luka, usikose kutaja kwamba ni laghai.
Ndiyo.
Ulaghai wake tunauona kwa jinsi hii kwamba huyu Luka anajitia uchamungu, anajivisha kilemba cha ukoka.
Ndiyo.
Katika ule uchamungu anaficha sura yake halisi, umbo lake halisi, kwamba anawahubiria watu, anawahubiria hivi na haya akakuja baadaye akatenda vile. Kwa hivyo ulaghai wake unadhihirika pale kanisani. Pili, katika ulaghai wake tunamuona anapopatiwa ile fursa na wananchi ya kuwaongoza kama gavana, anafanya nini? Anakuja anawaondokea, anawaonyesha mgongo, hawatendei alivyokuwa ameadina na wao. Kwa hivyo ule ulaghai wake pia unajidhihirisha pale moja kwa moja.
Ndivyo ilivyo mpenzi mtazamaji, ndivyo unaendelea kupekuliwa na kuweza kuandaliwa moja kwa moja kutoka hapa studioni na mwalimu huyu ambaye anaitwa Kefa Mbetu, nami JohnMark Onyari, ama ukipenda jina la fudhi niite John Mark Mswahili. Vile vile tuacha tuweze kuingia kwa sababu sifa ni nyingi tu, lakini tumeweza kugusia huyu ni Lilia, tumeweza kugusia huyu ambaye ni Luka.
Ni nyingi sana. Luka.
Sasa hebu tugusie huyu ambaye anaitwa mama yake Luka, naye ana sifa gani? Mama yake Luka ana sifa gani? Sifa ya kwanza tunakuta kwamba ni mwenye bidii. Mbona ni mwenye bidii mama yake Luka? Sababu kuu ambayo inasema tunasema hivyo mpenzi mtazamaji ni kwamba, mpenzi mwanafunzi ni kwamba, mpenzi mkereketo wa Kiswahili ni kwamba huyu ambaye ni mama Luka hakuwa na kipato. Hakuwa na kipato kikubwa, lakini alikuwa anahakikisha kwamba mwana wake hata kama si ile hali ya kushiba zaidi, lakini kuna kitu angalau kilikuwa kinafanya nini, kinaruhusu wao Wapeleke mkono kwenda kinywani. Alafu vile vile unakuta kwamba anabidii pale ambapo anapewa kazi na Lee Imani, mhubiri Lee Imani, ya kusafisha na kunadhifisha kanisa pale, anafanya kazi ile kwa moyo mmoja na kwa moyo mkunjufu. Hivyo bidii yake inaonekana pale. Labda
Isitoshe pia huyu mhusika tunaona akiwa mwerevu. Uwerevu wake unadhihirika moja kwa moja pale ambapo baada ya Luka kuja nyumbani na kumpa kichapo mkewe, akamwacha akiwa amezirai pale chini. Kinachotokea ni kwamba anakuja pale na anapofika pale anahitaji usaidizi wa ambulensi ili afikishe huyo Lilia wapi?
Hospitalini.
Kule kwenye hospitali.
Ndio.
Lakini anajua kwamba asipomtishia huyu Luka ambulensi haitakuja. Kwa hivyo anapompigia Luka simu anamtishia kwa kutumia uwerevu fulani, kumwambia kwamba usipotuma ambulensi sasa hivi kitakachojiri ni kwamba nitawasilisha habari hizi kwenye kituo cha polisi na kwenye vyombo vya habari ili waanikwe paruanja.
Ndio.
Naam.
Ili uanikwe paruanja, yani ili uweze kuanikwa wazi wazi, uovu wako uweze kuonekana. Naye huyu ambaye ni Luka kusikia hivyo akasema, da, mimi staki mama yangu aweze kumwaya mtama kwenye kuku wengi, wacha niweze kufanya kweli. Na ambulensi ilifika, haikufika?
Ilifika.
Asantum. Basi tuendele mbele tuweze kugusia pia kusema huyu ambaye ni mama yake Luka ni mwenye utu. Mbona ni mwenye utu? Angalia anapopigiwa simu mara moja na yule ambaye ni Lilia. Lilia akamlilia mama ni hivi. Aha, mama naye akafika mara moja akaweza kuhakikisha kwamba anamfikisha huyu ambaye ni mkaza mwana wake wapi? Kwenye hospitali. Hivyo ni mwenye utu.
Mwenye utu.
Hebu tumwangalie Lee Imani. Sifa ni nyingi tu, kwa faida ya mwanafunzi tu tunagusia kila sehemu ili usije ukaachwa nje, mpenzi mtazamaji, mwanafunzi, mkereketo, mwalimu mwenza kwenye runinga ya KUTV Elimu Live. Tuingie kwa nani?
Lee Imani, senior pastor, mchungaji wa kipekee.
Lee Imani, senior pastor, Ndio. Nipe sifa zake, sifa ya kwanza.
Ukiangalia huyu Lee Imani, kwanza anajiita mchungaji.
Ndio.
Kwa hivyo sifa ya kwanza ni mcha Mungu.
Ndio.
Alimiliki kanisa la kipekee na kupitia katika kanisa lile uchamungu wake unadhihirika tu waziwazi kwamba watu wanapokuja katika kanisa lake, wale waumini anawapa, anawalisha wale kondoo, anawalisha kwa neno la Mungu vizuri mpaka wanashiba pale.
Ndio. Ndio.
Naam. Kwa hivyo uchamungu unadhihirika pale.
Ndio, ana kanisa, kanisa ni lake.
Kanisa ni lake.
Ni lake vile vile anahakikisha kwamba wamepata neno la Mungu barabara.
Neno la Mungu barabara.
Haya, barabara mpenzi mtazamaji, vile vile unaweza kumpa sifa huyu ambaye ni Lee Imani kuwa ni mwenye mapenzi ya dhati. Mbona niseme kwamba ni mwenye mapenzi ya dhati, mpenzi mtazamaji na mwalimu mwenzangu hapa, ni kwamba kumbuka wakati ule alikuwa anapokea shinikizo kutoka kwa waumini, kutoka hata kutoka kwa wazee wa kanisa. Anaambiwa, mbona wewe huwezi oa? Alikuwa anaambiwa aweze kuwa mke mwingine kwa sababu yule mke wake mama yake Lilia alikuwa amekwisha iaga dunia, lakini hapo anakuwa na msimamo thabiti na kusema kwamba hakuna yule ambaye anaweza kumuonyesha mapenzi kama mapenzi aliyokuwa nayo mama yake Lilia.
Thabiti.
Na hivyo unakuta kwamba ana msimamo thabiti.
Naam.
Sasa hivyo sifa nyingine unaweza sema kwamba ni mwenye msimamo thabiti.
Ni mwenye msimamo thabiti, msimamo usiotingizika.
Kwa sababu gani? Yani imara, msimamo imara, msimamo jadidi.
Unasimama tinginya.
Ndilo. Alafu vile vile unakuta huyu ambaye ni Lee Imani ni mkakamavu. Ni mkakamavu vipi? Hata kama amepokea shinikizo hili zaidi kutoka kwa waumini, kutoka kwa watu wanamsema hivi na vile, kumaanisha walikuwa wanahitaji mama kanisa, lakini yeye anaonyesha ule ukakamavu wake kwa kuonyesha kwamba hivyo vyote mnaniambia mimi nayatia masikio yangu kwa komango. Ndivyo ilivyo.
Isitoshe huyu Lee Imani ana sifa nyingine pia.
Ndio.
Unaposema kwamba ni mwenye utu, tunaona utu wake ukidhihirika moja kwa moja pale ambapo anakubali kumchukua Luka kutokana na ule ubinadamu wake. Katika hali halisi, maisha ya hali halisi, utapata watu wachache sana ambao wanaweza, 1% ambao utapata moja peke yake, kwamba anakubali kumchukua Luka kama mwanawe, kisha anamsomesha mpaka chuo kikuu.
Ndio.
Wangapi wanaweza fanya hivyo?
Ni nadra sana.
Wachache sana, nadra kabisa. Wameadimika kama wale wadaku.
Ndio.
Isitoshe huyu mhusika Lee Imani ni mlezi mwema. Ulezi wake unadhihirika kupitia kwa mwanawe wa kipekee Lilia.
Ndio.
Alivyomlea Lilia, kupitia kwa uchamungu.
Ndio.
Utapata kwamba Lilia ana sifa tofauti kabisa, sifa ambazo ni sifa chanya ukilinganisha na sifa hasi za nani? Za Luka. Kwa hivyo unapata kwamba Lilia amelelewa katika mazingira ambayo ni ya uvumilivu, mazingira ambayo ni ya ukweli. Kwa hivyo ni mlezi mwema kabisa.
Kabisa. Vile vile sitakosa kusema kwamba sifa ni nyingi tu, lakini kumbuka kwamba hata tukianza sasa hivi sifa ni nyingi. Hapo nyumbani ulipo, hapo mahali ulipo, kuna watu kama hawa. Kuna watu ambao wanaitwa ndumi la kuwili, kuna watu ambao ni lumbwi, kuna watu hawa ambao ni vinyonga. Basi nafikiria fasihi hii ni kioo cha jamii.
Kioo cha jamii. Unajua uzuri wa kioo ni kwamba ukitazama kwenye kioo hivi huwezi kumuona mbwa ama mnyama mwingine, unajiona wewe mwenyewe.
Ndio. Ni kweli.
Kwa hivyo tukisema kwamba fasihi ni kioo cha jamii, inamaanisha kwamba fasihi inasawiri moja kwa moja mambo ambayo yanatendeka katika jamii.
Ndio. Moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, waja tuweze kuingia sasa kwenye maudhui rasmi moja kwa moja bila kuwa na tafash yoyote ile, bila kuwa na bugdha, kwa sababu muda haunasi. Hebu tuweze kuangalia maudhui. Naweza sema kwamba moja kati ya maudhui ni usaliti.
Naam.
Mbona usaliti? Usaliti unadhihirika moja kwa moja. Huyu ambaye ni Lii Imani anasalitiwa. Anasalitiwa na nani? Na Luka. Aliweza kuahidiwa kwamba mtoto wake ataweza kuwa kwa amani, ataweza kulindwa kwa amani, lakini baadaye unakuta kwamba anasalitiwa, anaenda kinyume na kile ambacho alikuwa amekwisha kitaja hapo awali. Usaliti pia unatokea wapi? Usaliti unatokea pale ambapo huyu ambaye ni Luka amemiliki kweli kweli usaliti.
Sana.
Aliweza kumsaliti mke wake ambaye ni Lilia kwa kuweza kuwa na vimada nje ya ndoa yao, akamsaliti. Vile vile huyu ambaye ni Luka amesaliti kanisa kwa kuweza kuliuza. Kumbuka kanisani pale ndipo alikuwa anapata kipato chake baada ya huyu ambaye ni Liimani kuiaga dunia. Usaliti vile vile unatokea wapi? Unatokea pale ambapo unakuta kwamba wale ambao wananchi waliomchagua kuwa gavana wanasalitiwa na huyu Luka kwa kufanya nini? Kwa kuweza kutotimiziwa kile ambacho walikuwa wameahidiwa, wakatelekezwa badala ya yale ambayo ni muhimu kutekelezwa kwao.
Naam.
Labda maudhui mengine?
Maudhui mengine yapo tu mengi. Kwa mfano tukiangalia dhana ya mabadiliko, utapata pale katika hadithi hiyo ya Fadhila za Punda pana mabadiliko mbalimbali.
Ndio.
Kwanza kabisa unapomuona huyu kijana Luka ametoka katika familia ya kimaskini, hata akiingia pale kwenye kanisa alikuwa amevalia kitambara tambara, mavazi yake yalidhihirisha ule umaskini.
Ndio.
Kwa hivyo swala la mabadiliko linajiri pale anapokuja pale akiwa katika hali ya umaskini, lakini naye Lilia kutokana na kumuona akaenda akamshawishi baba yake ile Imani kwamba amchukue.
Ndio.
Kwa hivyo unaona mabadiliko ya mazingira yanabadilika pale, anachukuliwa pale kanisani, anaanza kusomeshwa, hakuwa anasoma. Pia tunaona mama yake hakuwa na kazi, anapata kazi pale kanisani ya kusafisha kanisa.
Ndio.
Mabadiliko mengine pia yanajitokeza pale ambapo baada ya huyu Lilia alipokuwa amelala pale kwenye kocha akimsubiri mumewe afike usiku, na anagundua kwamba haji, anaamua kwenda kulala. Na anapokwenda kulala anapitia pale kwenye kioo fulani. Kwenye kile kioo anasimama pale kidogo, anapatwa na kumbukizi fulani, anaanza kupiga taswira jinsi ambavyo tukio fulani lilitendeka pale kwenye kioo. Alipigwa na mumewe, akapigwa mpaka akabadilika sura yake. Kwa hivyo akitazama kwa pale kwenye kioo anaona ana makovu kwenye mashavu, mwili wake, ngozi yake ambayo ilikuwa ni laini, si laini tena, si nyororo, mabadiliko, amekengeushwa jamani.
Ndio. Ndio. Kumbuka huyu Banati tunayemzungumzia, tunaambiwa kwamba alikuwa na vidu, yani alikuwa na vidu kwenye mashavu yake. Wewe je, mtazamaji mpendo, unajua vidu ni nini? Vidu ni vile vishimo vinavyopatikana kwenye mashavu. Ukicheka tu hivi, ukitabasamu, mpaka mtu anasema la haula, kweli ndivyo ilivyo. Vidu.
Waitavo wale wa kawaida kwamba dimples, kama vile mimi sidhani wewe unacho, changu kiko ndani basi.
Wewe una kidu? Kidu changu ndicho hicho. Unaona kidu? Safi basi. Nyingine tena unakuta kwamba maudhui mengine ni kwamba kuna migogoro.
Naam.
Mbona niseme kuna migogoro? Migogoro unakuta pale ambapo kuna mgogoro kati ya Luka na mama yake.
Vipi akipigiwa simu mpaka akaambiwa mimi nitaweza kukushtaki kwenye kituo cha polisi, mimi nitaweza kufanya nini, mimi nitaweza kukushtaki ama nitaweza kurusha habari zako kwenye vyombo vya habari kama vile KUTV, mimi nitaweza kufanya vile. Lakini anakuta kwamba hataki hapo, basi anaogopa, anatuma ambulensi. Hivyo huo ni mgogoro huo.
Naam.
Mgogoro mwingine pale ambapo Luka na Lilia unatokea pale ambapo tunamuona Luka na Lilia. Kivipi? Kuna mgogoro hapo wakati ambapo unakuta kwamba wanazozana, mbona unakuja hapa bila miadi? Naye anamuuliza yule Lilia, anamuuliza Lilia, napenda swali ambapo aliweza kuliuliza, alimuuliza na huyu naye na huyu mwenzangu alituma miadi?
Naam.
Unanielewa? Alafu mgogoro vile vile unatokea kwenye nafsi yake nani? Kwenye nafsi yake yule ambaye ni Li Imani, akiweza kujiuliza na huyu mtoto wangu atakuwa salama kweli?
Limani.
Mpaka inalazimika aweze kumuita yule ambaye sasa tunaita ule ni mgogoro wa nafsi.
Wa kinafsia.
Ndio, mgogoro wa nafsi, yani mtoto wangu atakuwa salama kweli? Hivyo migogoro inaweza kujionyesha pale. Maudhui mengine labda kwa sababu ya wakati naarifiwa kwamba tuna dakika chini ya 10, chini ya 10.
Chini ya 10. Labda tusikose kutaja haya ile suala la nafasi ya mwanamke katika jamii. Maana tunaona pale tuna mwanamke kwa jina Lilia, tuna pia mamake Luka. Kwa hivyo hawa wanawake wanadhihirisha vizuri nafasi ya mwanamke katika jamii.
Haya.
Naam.
Vile vile naarifiwa kwamba kwenye ujumbe wa WhatsApp naambiwa kwamba Evans anasema kwamba tunawasikiliza vizuri sana Mwalimu John Mark mkiwa na Kefa, nawasikiliza vizuri sana, mnatiririsha vizuri na ninaweza kufuatilia vizuri bila kuwa na tafash. Alafu kuna mwingine ambaye anaitwa Shabi kutoka eneo lile la Kimbo anasema kwamba nawafuatilia magwiji, mnaendelea kufanya kweli. Alafu kuna mwingine anaitwa Dennis Moha kutoka sehemu za pale Kisumu anasema kwamba shughuli pevu inaendelea kutanda vizuri. Ati hapo kwa Lilia kuwa na vidu, hapo kuwa na vidu, hapo ni kama amesisitizia hapo kwa vidu. Napenda sana Moha kutoka upande wa Kisumu. Labda maudhui mengine kabla ya muda kutupiga kumbo.
Sidhani kama kuna maudhui mengine sababu ya muda. Tukisema tujadili zaidi huenda tukapitwa na muda.
Ndio.
Naam.
Kabla ya kuweza kumalizia malizia, basi tunaona pia kuna maudhui mengine ya dini.
Swala la dini.
Ndio, dini. Mbona niseme dini? Angalia dini kutoka mwanzo kabisa tunaambiwa kwamba walipokutana mara ya kwanza ni wapi? Kanisani.
Kanisani.
Na wale ambao ni waumini walikuwa kanisani. Kumaanisha wale ambao ni wazazi wake Lilia walikuwa na misingi thabiti ya nini? Ya dini.
Ya Ukristo.
Ya Ukristo. Vile vile sitakosa kutaja kwamba kutakuwa na ulaghai na ubabe dume. Nafikiri ubabe dume umeweza kujionyesha barabara pale ambapo mhusika Luka anasema kwamba mimi kuna wakati fulani yule ambaye ni huyu ambaye ni Lilia alikuwa na ujauzito wa miezi 4 hivi, alafu akasusia kwenda naye kwenye kampeni zake.
Kupitia kwa mhusika Luka.
Hivyo akamwambia mimi unakataa, wanawake ni wengi.
Ni wengi.
Hivyo anaonyesha kwamba mwanamke si kitu, anaweza akaoa mwanamke mwingine tena. Hivyo vile vile unapatana kwamba kuna kifo ama mauti. Unaweza sema kifo, mauti ama tanzia. Vipi maudhui hayo yanajitokeza vipi? Kuna pale ambapo kijusi, ule ujauzito unatoka, ujauzito wa Lilia. Vile vile unakuta kwamba huyu ni Li Imani ana.
Na cha kushangaza kwamba pale katika kupoteza ujauzito, Lilia anapopoteza kile kijusi chake, yeye anashikwa na wasiwasi na huzuni, kwa nini amepoteza kiumbe ambacho alitarajia kukipata.
Ndio. Ndio.
Lakini huyu jamaa Luka alisema namna gani? Yeye hataki kuwa mzazi wakati wa shughuli za kampeni.
Hataki kuwa mzazi. Ndio.
Naona wewe baba dume wa aina gani jamani?
Alafu vile vile unakuta kuna ubabe dume pale ambapo unakuta kwamba yeye hataki mwanamke aweze kuzungumza. Hata anaibukia kumtusi mke wake vibaya, anamtusi. Tutapata sifa yake ambayo ni mpiaro, huyu ambaye ni Luka, anamtusi. Vile vile utasema kwamba kuna maudhui yataanzia pale ambapo Li Imani anaiaga dunia, vile vile na mama yake Lilia anaiaga dunia. Sijui ninaarifiwa kwamba iwapo muda ungeturuhusu ni zaidi ya haja tungeweza kutaja zaidi. Sijui Sijui mwelekezi wangu ananiambia kwamba muda umeweza kutupa kisogo, umetupungia mkono, na hiyo ni mbinu ya tashihisi.
Naam.
Sijui kama ni kweli ama ni urongo.
Ni ukweli.
Tashihisi.
Naam.
Kwa sababu gani?
Uhuishaji.
Nina kipa kitu ambacho hakina uhai sifa ya kuwa na uhai.
Sifa za kibinadamu.
Labda mwenzangu, wacha niweze kuna maudhui mengi, kuna sifa, kuna umuhimu wa wahusika. Mwanafunzi, niweze kukuambia kwamba pitia kitabu hicho vizuri, angalia maudhui mbalimbali, angalia sifa mbalimbali. Ni kioo tu ambao ni kionjo tu tulikuwa tunakupa, tulikuwa tunakuonyesha kioo ili nawe uweze kuangalia ni kipi ambacho unaweza ukakifanya. Labda usemi wako wa mwisho mwisho kabla ya kumalizia malizia kabisa, na saa zile ambazo utawapatia wanafunzi pamoja na wakereketwa wale ambao wanakusikiliza. Sasa Kenya nzima inakusikiliza, labda yataje ya kwako.
Upande wangu machache sana ya kuzungumza. Kwanza kabisa nikianza na wanafunzi. Wanafunzi, tufahamu kwamba nyote mko nyumbani kwa ajili ya likizo. Lakini nitakuacha na kauli hii. Kumbuka siku zote kwamba yai likiangukia jiwe, hasara huwa ni kwa yai. Vile jiwe likiangukia yai, bado hasara ni kwa yai. Kwa hivyo wewe kama mwanafunzi uliko pale nyumbani, jua wewe ni yai. Wale wote ambao unatangamana na wao huenda wakakupasua, na wakikupasua basi jua maji yakimwagika hayawezi kuzoleka tena. Isitoshe, kumbuka kwamba wale wote ambao unatangamana na wao pale nyumbani, hakikisha ni watu ambao waweza kubadilisha aushi yako iwe chanya. Kwa mfano, ninaposema hivyo, kuna kauli ambayo inasema kwamba huwezi kupata kivuli kilichonyooka kutoka kwenye mti uliopinda, mwenzangu.
Ndio.
Kwa hivyo inamaanisha kwamba wale watu ambao wameathirika kitabia, tabia zao si chanya, wana tabia hasi, ukitangamana na wao bila shaka basi utapotelea pote. Jua kaburi la sahau linakusubiri kukumeza.
Barabara kabisa. Wacha niweze kuwashukuru wote walioweza kufanikisha kipindi hiki, nikianzia kutoka kwa mwelekezi mkuu ambaye amehakikisha kila kitu kimeenda barabara bila kuwa na upindo na upinde wowote ule. Vile ambavyo kitu ambacho naweza kuambia ni kwamba mwanafunzi wangu, kabla mwanafunzi wangu hungeyapata haya yote iwapo hungemkuta yule ambaye alikuwa ni nyuma ya pazia, ambaye ni cameraman, yani anayeshughulikia. Huyo huwa namuita ambaye ni fundi mitambo. Fundi mitambo. Unajua fundi mitambo huwa hajulikani siku nyingi, lakini ndiye hufanikisha kila kitu.
Hufanikisha kila kitu.
Kongole zaidi yule ambaye kwa lugha ya King'eng'e wanamuita kameramani.
Heko.
Kameramani, shughuli zaidi hiyo.
Pepa kwa shughuli safi hiyo.
Nami niweze kukuacha kwa nasaha mpenzi msikilizaji na mtazamaji kwa jumla, kwa sababu huwezi kunisikia iwapo huna masikio na huwezi kunitazama iwapo huna macho. Nikwambie kwamba mzigo wa mwiba mara nyingi haubebeki. Mzigo wa mwiba mara nyingi haubebeki. Alafu vile vile asiyejua utu si mtu. Asiyejua utu si mtu. Ataitwaje mtu na hana utu? Alafu vile vile nikwambie kwamba kabla hujafa hujaumbika.
Hujaumbika.
Kabla hujafa hujaumbika. Nikwambie kitu kimoja ni kwamba hiki ni zaidi ya haja. Na kuambia hivi, huwezi ukamficha jogoo pakachani.
Maana wakati wake wa kuwika utakapofika hivi atawikia kule pakachani.
Wakati wake wa kuwika ukifika, atawika tu. Safi, napenda sana Donald Madaka, ninakushukuru zaidi, nimeona ujumbe wako. Kufikia hapo sina budi kulikunja jamvi la mkusanyiko wa haya zaidi ambayo ni matini kwa mwanafunzi ambayo yatamfaa kwa mafaa. Hadi wakati mwingine niite JohnMark Onyari ama John Mark Mswahili. Hadi wakati mwingine kwa majaliwa, inshallah.
Nami niite Mwalimu Kepha Likuyi Mbetu bin Mbetu mwana wa Mbetu almaarufu kama Bwana Lix, mwandani wa shughuli.
Wassalam.